Simulizi la watu wawili, tajiri, mtu aliyekuwa tajiri akivaa nguo nzuri na Lazaro aliyekuwa maskini. Tajiri na utajiri wake alikula vizuri, alikula kwa anasa tunaambiwa. Na Lazaro alikuwa maskini, mwili wake ulijaa vidonda na mara zote alibebwa na kuwekwa mlangoni pa yule tajiri kusudi walau ajipatie kitu chochote. Tajiri mara zote alimwona Lazaro, hakuwahi kumtaja kwa jina, hakuwahi kuchukua chochote katika meza yake ya chakula kumpa Lazaro. Lazaro aliendelea kukaa mlangoni pake akiokota makombo na mbwa wakilamba vidonda vyake. Tunashuhudia huyu tajiri baada ya kwenda moto wa milele na kupata mateso, leo hii anamtaja Lazaro jina. Inakuwa inashangaza, kumbe alimfahamu hata jina, ingawa hakumsaidia hata mara moja, lakini alimfahamu. Huyu ni Lazaro, ni maskini anayekaa katika mlango wa nyumba yangu. Leo hii anaomba yule aliyemnyima sahani ya chakula, anaomba ncha ya kidole cha maji aweze kupoza ulimi wake. Ibrahimu anamkatalia kwamba kuna shimo kubwa, hawezi kufika huko. Baada ya ombi hilo kushindikana, akamwambia amtume kule kwa ndugu zake, maana na ndugu zake watano ambao wanaishi maisha sawa na ya yule tajiri, asiyo ya kujali maskini wala kujali wahitaji. Ibrahimu anamwambia kuna Musa na manabii watawaambia, watayasikia. Ndugu zangu, tuna tabia ya kuwadharau wale tuliozoea kuwasikia, waliozoea kutuhubiria, tunaona wa kawaida. Pengine tunafikiri labda mtu atoke mbinguni aje kutuhubiria ndio tutasikia ule ujumbe. Hapana. Ujumbe huu au mfano huu tusaidie katika maisha tulionayo. Tunaweza kuwa matajiri, tunaweza kuwa maskini, lakini katika hali yoyote tunamojikuta sasa, tumtumikie Mungu katika wenzetu. Hakuna aliye tajiri sana kiasi kwamba amhitaji mwenzake. Hata yule tajiri alikuwa na watu wanakuja rafiki zake, anakula nao. Hakuna aliye maskini sana kiasi kwamba hana cha kutoa kwa mwingine. Pengine labda Lazaro alitoa mfano mzuri, hakuiba, hakutukana, hakusema mabaya, alikuwa mtu wa kuomba omba na kuokota yaliyodondoka pale mezani pa bwana wake. Kwa ndugu zangu, maisha tuliyonayo sasa hapa duniani tuyatumie vizuri. Hiyo tumejaliwa utajiri au tumejikuta ni maskini tunapungukiwa, hayo yote hakuna kinachotuzuia kumtumikia Mungu na wenzetu katika hali tulionayo. Na hasa kipindi cha Kwaresma, tuangalie maskini, tuangalie wahitaji, tuwape tulicho nacho, hata kama hatuna tuwafariji, tuwashauri waweze kuishi maisha yao vizuri yanayompendeza Mungu na binadamu wengine. Ndugu zangu, hayo ndiyo matendo yatakayotustahilisha kupata urithi wa uzima wa milele mbinguni baada ya maisha hapa duniani. Kwa hiyo tuyatamani, tuyaishi vizuri kwa upendo, kusaidiana hasa wale walio wahitaji wasio na msaada.